What does it mean to see men of God in your dreams? Maana yake ni nini kuona watu wa Mungu kwenye ndoto zako? You see, hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakilijiuliza. Man of God, Prophet David Richard, I saw you in my dreams. Man of God, Prophet David Richard, I saw your father, Prophet Edd Branson, in your dreams. Nimemwona Prophet Swanson, nimemwona Pastor Swanson, nimemwona mtu wa Mungu huyu na yule kwenye ndoto zangu. Many of you don't really know what it means to see a man of God in your dreams or a woman of God. Anaweza kaa ni mwanamke, anaweza kaa ni mwanaume, ila kuna mtu wa Mungu ambaye unamuona au umemuona au ulishamuona kwenye ndoto zako. Now, kwa mara nyingi au kwa mara zote, men of God represent God. Women of God represent God. Hao watu wa Mungu unaowaona wanasimama kwa niaba ya Mungu kwenye maisha yako. So now, even in your dreams, kwenye ndoto zako, you are seeing these people, unawaona hawa watu because these people are representing God. When God wants to communicate, Mungu akitaka kutoa ujumbe, Mungu akitaka kukuonyesha kitu, akitaka kuongelesha kitu, Mungu akitaka kufanya kitu, when God wants to bring a new season in your life, God can send you a man of God in your dreams. La msingi sio nani umemwona kwenye ndoto zako. La msingi ni amefanya nini au amekuambia nini. What is important is not what man of God you have seen or what woman of God you saw in your dreams. What is important is that what did they do in that dream or what did they tell you in that dream? These are the two things that you should consider. Number one, what did they do? Number two, what did they say? Because as long as usipoweza kufahamu, yani amesema nini au amefanya nini kwenye hiyo ndoto, this ukivimiss hivi vitu, when you miss these two things, you have missed the entire vision or the entire dream. It will all not make sense. So sometimes anafanya nini? Ameleta kitu, amekupeleka sehemu, amekuonyesha kitu. Those are things unatakiwa uvizingatie. Amekupa kama zawadi au nini, au amechukua kitu kutoka kwako, zingatia hiyo kitu. La pili, anasema nini? Because that's where the message is. Hapo ndipo kuna ujumbe. What did the man of God say? Or what did the woman of God say? What are the exact words? Maneno yaliyotamkwa pale exactly ni maneno gani? Wana Mungu, if you want you don't want to be confused, hutaki kuchanganyikiwa kwenye hivi vitu, zingatia. Mara nyingi tuna focus na fulani ndo aliyokuja. Mbona mimi sina connection na huyu mtu wa Mungu? Kwa nini amekuja? Maana yake ni nini? Stop thinking like that. Yule anamwakilisha Mungu. It can be an angel, it can be God, it can be the Holy Spirit, inaweza ikawa whatever. But what is important, amefanya nini na amesema nini. Ukiamka andika chini. Kama huna maana, uelewi nini maana yake, tafuta mtu ambaye unajua ana karama ya kutafsiri ndoto na maono akutafsirie. Ila la msingi, mi nakupa tu hints, eh? La msingi, andika alichofanya na alichosema. Write those two. Alafu kama wewe ukaingia kwenye maombi na kumuuliza Mungu, ukiona imeshindikana, look for somebody, mtafute mtu aweze kukutafsiria maana yake. And God bless you. This is Prophet David Richard. I love you. Shalom.